Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukhtymwana, leo tunakuona umekuja katika Baitul Halali katika siku ya Eid.
Naam. Mashallah, nashukuru Allah kwa kuhudhuria tamasha hili leo hii.
Kwanza kabla ya yote, mimi nashukuru nimekuona kwa mara nyingine na hasa na kusifu, umependeza kwanza bimdada.
Asante.
Tumeshuhudia kwamba leo ni mtoko wa familia, tungetarajia kwa namna moja ama nyingine tungekuona bibi ungekuja na familia yako.
Familia imekuja nayo lakini
Ilitangulia au?
hamna. Nimekuja nayo. Familia si hata akitokea labda mume si ni familia au mtoto si ni familia au
Familia maana yake ni baba, mama na mtoto au watoto ndio familia.
lakini kimfano baba na mtoto akiwa hayupo nao si ni familia?
Ile haiwezi kuwa familia.
Mke na nani na mume sio familia?
Ile ni familia.
Si ndio hivyo? Nimekuja na mume wangu. Nimeolewa.
Basi mashaallah kwa kutimiza nusu ya dini. Leo katika siku ya Eid pili tumeshuhudia kwamba Baitul Halali wanafanya tamasha lao la mtoko wa familia. Lengo la makusudio ni kuweza kuwavuta watu wasiende kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya leo. Na tumekuona wewe ni mpenzi sana wa Baitul Halali kuliko katika matamasha mengine. Kwa nini?
Kwa sababu wanajua thamani yangu na heshima yangu, na ndio maana pia naipenda. Napenda tamasha la Baitul Halali.
Thamani yako na heshima yako ni wao wameitambua kwako wewe au wewe baada ya kuonyeshea thamani yako na uwepo wako?
Wao wanatambua uwepo wangu na thamani yangu kwao. Ndio maana napenda Baitul Halali kuliko hata tamasha jingine. Na wengine pia wakinithamini basi nitakuwa napenda, kwa sababu sichagui, kila kitu kwangu ni sawa tu.
Tungetarajia pengine labda katika masuala mazima ya matamasha tungekuona kama tamasha la jana kwa Bwana Naslim au leo la Tanga kwa Bwana Adamu Malaika la Malaika Classic, lakini anapokuwepo Huraira lazima bibie ukhtymwana awepo. Kwa nini?
Hamna la Naslim, jana nilipata mwaliko na nilitamani niende, ila kuna mambo tu ambayo yaliingiliana sijaenda. Na kwa Adam Malaika pia ningeweza kwenda, lakini kuna leo yenyewe hapa Baitul Halali ilikuwa sitaki kuja. Na sitaki kuja sio kama mimi mwenyewe nimeamua nisije, ila kulikuwa na mambo yaliingiliana ikawa nisiweze kuja, lakini alivyokaa sawa ikabidi nifanyeje nije. Kwa hiyo hata kwa Adam Malaika ningeweza kwenda, lakini ndio hivyo nimeshindwa kwa sababu hiyo. Kuna mambo nayafanya ya ujenzi wa taifa.
Tumeona kasida yako ya mwisho kuiachia ulikuwa umeimba na Bwana Mtasha. Kasida inakwenda kwa jina la
Lini nitakuwa kwangu?
Lini Utakuwa Kwako, na inshallah kama ulivyosema hapo ndio ushakuwa kwako tayari, maana umekuja na mtu wako wa karibu. Baada ya jambo hili tutarajie kasida ipi nyingine?
Kasida zipo, maana nikisema ipo itakuwa kama moja nazungumzia, lakini kasida zipo na zipo ambayo nyingine, yani mtajua tu mbeleni nani nimeimba naye au nimeimba peke yangu, inshallah watu watajua.
Baada ya kimya kirefu vuachia na Bwana Mtasha, unavyoona mashabiki na Waislamu wamekupokea kwa nguvu gani?
Nashukuru Mungu sana, wamenipokea vizuri. Mimi mwenyewe sijategemea, imepokelewa vizuri sana kwa sababu nilitoa kama sijui ni yani ilikuwa sijategemea kama mashabiki zangu na watu kama wataipokeaje, lakini watu imewagusa sana, maana ni wengi ambao hawajapata nusu ya dini, kwa hiyo imewagusa sana.
Baada ya jambo hilo tutarajie pia, unatarajia kufanya kolabo na msanii ama utatoa single?
Ndo single zitakuwepo, collab zitakuwepo.
Yani inaofuata next na kusudia
Collab.
Collab. Kwa nini zinafululizana collab?
Ni vizuri kushirikiana katika majambo haya, si unajua peke yangu siwezi nikafika, kwa hiyo lazima tushirikiane ili majambo yaende vizuri. Najua watu wengi wanatamani kuona uwezo wa Ukhtymwana akiimba peke yake. Kwa hiyo nitaimba peke yangu inshallah, lakini kwanza kuna mipango lazima collab zipite, alafu nitaimba ya peke yangu.
Ukhti, mimi nakutaka ukhti nasaha kwa sababu mara nyingi napenda kukupa nafasi ya mwisho kutoa nasaha kwa watu. Unawaambiaje wale watu ambao Waliotoka katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na wana tabia pia kurudia katika yale yale ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa mfano, labda leo ni siku za sikukuu, mtu alikuwa anaswali, anafunga, lakini baada ya hapo anakwenda katika matamasha mengine ya ajabu ajabu na kuto kuhudhuria katika matamasha kama haya. Una lipi la kumwambia mtu kama huyo?
Cha kumwambia kwamba yani dunia hii tujue kwamba ni mapito tu, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuisha kwa Ramadhani kusitufanye sisi tuendelee kufanya nini machafu au yale machafu ambayo tuliacha tukayarudia. Hamna, takiwa tumche Mwenyezi Mungu popote pale ambapo tulipo, tumwabudu, kwa sababu kama nilishai kusema awali kwamba kifo ni muda wowote. Japo sisi mtu akifa ghafla tunashtuka, lakini tujiandae na kifo na wala tusirudie machafu ambayo tulikuwa tukifanya zamani, na ilivyofika Ramadhani tukayaacha, na imeisha Ramadhani labda tukataka tena kufanya machafu. Hapana, tumche Mwenyezi Mungu.
Bana, nashukuru sana wakati.
Asante.
Eid Mubarak.
Minal faizina.